Wito wangu katika Krismasi hii kwa wana Majumba Sita na TAG wenzangu, tuishi maisha ya kujidhabihu, tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote. Huu ndio wito kwa wana TAG wenzangu, Majumba Sita na Tanzania nzima, wachungaji kwa washirika, wazee kwa mashemasi, tuishi maisha ya kujidhabihu. Ukristo ni dhabihu. Alianza Yesu kutoa uhai wake, na sisi tutaendelea kujidhabihu. Of course tunaweza tusimwage damu kama Yesu, lakini iko gharama ya Ukristo, yako mapito ya Ukristo, yako maisha ya Ukristo. Ndio tunasema dhabihu, na ndio maana tuko tayari hata kama ni kuabudu chini ya mti, tunajitoa dhabihu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili. Ukristo ni dhabihu. Tanzania yote tunaposherehekea Christmas, Wakristo wote tukumbuke dhabihu ya Yesu Kristo, na sisi tujitoe dhabihu. Kazi hii ya Majumba Sita inadai dhabihu. Huduma hii ya Majumba Sita inadai dhabihu. Wana TAG Majumba Sita, tutoe dhabihu ya maombi. Tuombe kwa bidii, tuombe bila kukoma, tuombe bila kukata tamaa. Anayeweza kufunga na afunge, anayeweza kuomba masaa matatu na aombe, anaweza kukesha kanisani na akeshe, anayeomba nyumbani na aombe. Likumbuke kanisa la TAG Majumba Sita. Kumbuka huduma mpya ya TAG Majumba Sita. Wanawake waombolezaji, ingieni kwenye maombi, liombeni kanisa letu. Vijana, ombeni bila kukoma. Wanaume, tukeshe kwa kuomba, tutoe dhabihu ya maombi. Mwambie jirani yako dhabihu ya maombi. Wito wangu kwa Wakristo wenzangu, wana TAG Majumba Sita, Christmas hii tutoe dhabihu ya maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Jitenge na uovu, jitenge na dhambi, ili tushinde vita hii, ili tuuthibitishe ulimwengu kwamba Mungu ametuita hapa ili tufanye mambo makubwa ya ufalme, tuibadilishe Majumba Sita na dunia. Yesu atukuzwe. Maisha matakatifu yanahitajika. Maisha ya haki yanahitajika. Mwanaume na uache mabaya, mwanamke na uache mabaya. Wewe mwenyewe jitathmini, yasiyo ya kweli yaache, yasiyo matakatifu yaache, yaliyo ya dhambi yaache. Sasa tumlingane Bwana, sasa tumche Bwana, sasa tumpende Bwana, sasa tumtumikie Bwana na kuishi maisha matakatifu. Inawezekana, very possible, kwa kuwa si sisi, Kristo aliye ndani yetu atatuwezesha kusema hapana kwa dhambi na ndio kwa Yesu, kusema hapana kwa uasherati na ndio kwa maombi, hapana kwa uwizi, ndio kwa neno. Inawezekana. Huu ni wito wangu kwako Krismasi ya 2024. Ishi maisha matakatifu. Wito wangu kwa watakatifu wenzangu, najua habari hii inapita duniani kote na nataka dunia yote isikie kupitia vyombo vya habari. Wito naotoa kwa kanisa la Majumba Sita TAG na Wakristo wote duniani, tuwe na mkono wa kazi, mkono wa bidii, tufanye mambo yetu yote kwa bidii, kwa moyo, ili tuone matunda ya kazi ya mikono yetu. Asiwepo mvivu, asiwepo mvivu. Tushiriki kazi ya ujenzi wa kanisa, tushiriki kazi za maendeleo. Leo tumeweka wakfu uongozi wa Uchumi na maendeleo ya kanisa hapa, watu ambao watatusaidia kusimamia pamoja na injinia ujenzi wa kanisa letu. Na unaona hata leo Jumapili kazi bado inaendelea, kwa kuwa huu ndio wito wetu TAG Majumba Sita. Tutafanya kazi kwa mkono ulio hodari, kwa moyo na kwa bidii. Hatutazimia wala hatutaruhusu uvivu. Sema amen. Wito wangu kwa ulimwengu sasa, panazungumza kwa Watanzania wote, Afrika na dunia. Christmas ya 2024 tudumishe amani na mshikamano. Biblia inasema tumepata mtoto mwanaume na uweza wa kifalme mabegani mwake, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Natoa wito kwa Tanzania, tudumishe amani. Pasipo amani hatuwezi kufanya maendeleo. Amani itawale kwenye familia zenu, amani itawale kwenye taasisi zenu, amani itawale kwenye nchi yote. Yesu Kristo ni Bwana wa amani. Tumkaribishe kwenye serikali, tumkaribishe kwenye siasa, tumkaribishe kwenye taasisi, tumkaribishe kwenye familia na mtu mmoja mmoja. Amani ya kweli itatawala, na amani ikitawala, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, maendeleo ya taasisi kama kanisa, maendeleo ya serikali na taifa yataendelea kwa kasi kubwa na ni tija kwa Watanzania wote. Christmas 2025 tudumishe amani na mshikamano.